Kuu today. Eh?
Mambo bado.
Dunia siku hizi nimekuja kugundua, I think it's been, but now it's very magnified. Imeonyeshwa sana na iko juu sana Munai. Sasa apparently ni kijana hapa mwenye ako in his 20s. Na alileta mwanamke nyumbani kwao kumtambulisha
Yes, jiko.
jiko kama girlfriend wake wa mpoa wake. Huyu mpoa wako na chapa mbaya.
Yes. Huyu.
Kijana ujende ametoka kampo, anajaribu kujistabilize, no. I think kijana mwenyewe amesema hizi mambo za engineer tu, engineering tu. So ameleta dada kumtambulisha kwa wazazi wake, baba na mama. Hiyo story baba amejitoa. No, actually mama amejitoa. Mama amesema kijana wake hawezi na hata bariki huo uhusiano kamwe.
Yes.
Baba haoni issue, baba anasema kwamba shida ni nini? Huyu mama si anadu.
Yes.
Na kijana si ni mtu mzima kwa under over 18 ameamua.
Na kipenda cholo ula nyama mbichi Tina.
Mama ako 56.
Haina shida yote Tina, mimi hapo sioni shida yote Tina. Mbona Tina wamependana, ni mtu mzima kwa over 18. Hapo mzee amefikiria Tina amefanya kitu mzuri sana. Wachana kijana afanye vile anataka. Kijana akitaka kuoa mnyanya, kijana oa.
We idi.
Kijana ni mtu mzima Tina. Hii dunia unajua Tina, bora upate mtu ambaye mnapendana, mimi sioni shida yoyote.
Nyinyi ndio mnasemanga love wins.
Unajua Tina, watu wataongea, wataongea.
Siku hizi watu wanafanyanga kila aina. Unaweza pata mtu ameoa ngamia anasema love wins.
Bora mnapendana hiyo ngamia, mimi sioni shida yoyote.
Unapata mtu ameoa nyoka anasema kwamba you know what, love wins. I can love whoever I want to love. I'm not judging.
Yes.
I'm just saying.
Sioni shida yoyote hapo Tina mimi. Hakuna shida 52.
Ai, bwana babake amesema 56. Bwana baba amesema kwamba shida iko wapi? In fact ameambia mama unaingilia mambo ya kijana wako kama ako over 18. Ni mtu mzima anajua kile anafanya.
Hapo mzee amefanya vizuri sana Tina. Mama awachane nao na abariki watu Tina.
Mzae mwenyewe nasikia mpaka anakaribu ananunuliwa gari.
Angalia kwa kitu kama hiyo Tina. Hiyo kwanza naweza kuambia mama wewe.
Wanataka hata kujengewa nyumba.
Ah, angalia sasa hiyo Tina, hiyo ni bahati gani? Alafu wewe kama mama pale unataka kuletea hapa mtu akuja kusumbua kijana wako. Amepata mama mzuri Tina, wanapendana.
Nitoe kijana wangu kafara kwa sababu ya mali. I sacrifice my son because of money.
Kwani Tina kuoa mtu ambaye Tina amekushinda na miaka hiyo kutolewa kafara Tina?
Don't put words into my mouth. I didn't say that. Na sijakuambia, na sijaanza kukuambia utafsiri fikra zangu na maneno yangu.
Si umesema hivyo, umesema nitoe kijana wangu kafara?
Sijakuambia utafsiri.
No, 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 Tina pale kama hapo sio rudi nyuma. Wabariki.